Mechi yetu ya kesho ni mechi muhimu sana kwa upande wa Young Africans, sababu tukipata matokeo mazuri moja kwa moja tunafuzu kwenda robo finali, lakini ni mechi ngumu sababu Monastir hawajaja kutembea au kufanya utalii hapa Tanzania, wamekuja kucheza mpira na kutafuta matokeo na wao. Nawaza watu labda wanaweza kujiuliza kwa nini Monastir anaongoza kundi na pia yupo katika sehemu nzuri ya kufuzu, kwa nini aje acheze tena mpira? Lakini cha kujua ndio hivyo mpira ulivyo, wanakuja kutafuta matokeo ili waongoze kundi, sababu wakipata matokeo mazuri na matokeo na bado wana mechi moja nyumbani kwao, wataongoza kundi, itawafanya waende robo finali wakiongoza kundi. Sisi kama Africans kwa upande wetu, wahusika wote tumejiandaa vizuri kisaikolojia, tuko concentrate kwa mechi ya kesho ili kupata matokeo ambayo itatupeleka kwenye robo finali. Wachezaji wako vizuri, morali iko juu, concentration ni ya hali ya juu. Tuna uhakika tutapata matokeo mazuri ambayo itatupeleka kwa hatua ambayo inayofuatia. Kwa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira, na waombeni njooni kwa wingi tukaujaze uwanja wa Mkapa, sababu sapoti yenu ni muhimu sana tena sana, na ndio maana nyinyi huwa mnakuwa wachezaji wa 12. Mtakapokuja uwanjani mje kwa kushangilia hata kipindi kigumu, sababu mpira una muda ambao mnaweza mkawa mmedrop. Nyinyi kama fans msidrop, isipokuwa mtupe morali, mtuamshe, mtusaidie hadi kufosi, sababu kelele zenu huwa zinasaidia kupata matokeo mazuri. Hicho kitu nawaombeni sana mashabiki, sababu mkituacha sisi hatutofanya vizuri, ila tukiwa pamoja na nyinyi tutafanya vizuri na tutapata matokeo kupeleka kwenye hatua inayofuatia. Najua mechi ni ngumu, ni ngumu kweli, lakini wachezaji wako tayari, morali yao iko vizuri kupambana na mechi ya kesho. Monastir najua watajitolea 200% ili waongoze kundi kwa kwenda robo finali, na hicho kitu sisi hatutakubali, ili tufanye kadri tuwezavyo tupate matokeo ambayo ni mazuri, na hayo matokeo ni ya kwetu sisi na nyinyi mashabiki. Njooni kwa wingi, mshangilie, mtupatie hamasa, lakini pia kwa kumheshimu mpinzani, kutokumu aggress mpinzani kama hivyo. Na chukua pia nafasi kuwapongeza Monastir ambao wana jana wametimiza miaka 100, karne nzima toka timu yao ianzishwe. Na pia najua kutokana na hiyo sikukuu yao ambao wamesherehekea jana, lazima watataka wacheze kwa kujituma ili wasisherekee kwa majonzi. So nawaombeni kwa kweli mashabiki, njooni tuujaze uwanja wa Mkapa, tushangilie wote kwa pamoja ili tupate matokeo kwa pamoja. Nyinyi ndio mtatufaa sisi twende robo finali. Asanteni.